اللهم صل على Muhammad وآله.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala Muhammad wa ali Muhammad wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin. Tukiendelea na mazungumzo yetu, kwa vile wakati haukuturuhusu kumalizia yale ambayo tulikuwa tunayazungumzia. Tumeona mambo ambayo katika Uislamu ni mangapi Mwenyezi Mungu ametuzuia na mangapi anaturuhusu. Tunaruhusiwa hususan katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Kama tulivyotangulia pale tukasema safari ya mwanamke ambaye ni mwenye kufanya maasi. Hapo tulisema farsakh 7, lakini kwa uhakika farsakh ni 8. Kwa upande mwingine, samahani, ni farsakh 8 ikiwa zitapita ndio hapa swalatu kasri inaanza, na pia kufunga somo ambaye ni tamamu kwake inabidi afunge kamili, ikiwe ni kamili. Na mambo mengine ambayo tunaona tunaruhusiwa, Mwenyezi Mungu anaturuhusu kama vile tulivyosema, mwanamke mwenye kunyonyesha. Ikiwa mwanamke mwenye kunyonyesha, tukiangalia kwa upande wa mwanamke mwenye kunyonyesha, hapo turudi nyuma, akiwa katika hali ya ujauzito, pengine hali haikumruhusu kufunga saumu. Na kama tulivyotangulia kusema, Mwenyezi Mungu ametuletea dini ya Uislamu iwe kwetu ni uongofu, iwe kwetu ni ya kutupa tupate ile kuongoka. Ikiwa ni ya kutupa ile kupata uongofu na sio kutufanyia uzito. Mwenyezi Mungu hataki uzito kwa mja wake. Yaani rahmaniyati yake imezidi ile hali ya mzazi. Sasa tukiangalia, ikiwa mwanamke ambaye ananyonyesha amenyonyesha, Mwenyezi Mungu amemruhusu ale kwa ajili ya afya ya yule mtoto. Na ikiwa alipotangulia katika hali ya ujauzito pale pia hakuweza kufunga, yani hakuweza kufunga saumu. Je, katika hizo hali, kwa mfano tuangalie mwaka wa kwanza alikuwa na ujauzito, mwaka wa pili alikuwa ananyonyesha, mwaka wa tatu tena akaja, kwa mfano akapata, mwaka wa tatu akaja pengine akapata ujauzito, au kwa muda mfululizo wa muda wa miaka 4 au 5 amekuwa yuko katika hali ya ulezi, ima ananyonyesha, ima na ako katika hali ya ujauzito. Je, jukumu lake la huyu mwanamke ni nini? Anatakiwa afanye mambo gani kwa upande wa kiahkam au kwa upande wa hukumu? Mwenyezi Mungu anatuamrisha au anataka tufanye mambo gani ili saumu zetu ziwe ni zenye kutakabaliwa. Na ikiwa hatukuweza kufunga, je, tuwatakiwa tukae hivyo hivyo tuendelee kula na kunywa yani kwa tukisema kuwa tuko katika hali ya kunyonyesha au tuko katika hali ya ujauzito? Na hapa ndio tunatakiwa tuangalie au tuwe makini katika ni mambo gani ambayo tunatakiwa tuyatekeleze. Tunaambiwa kwa mtu ambaye hajaweza kufunga, ikiwa siku moja itampita hakuweza kufunga, na kweli baada ya na mwaka mwingine pia ikamkuta tena saumu ambayo alikuwa hajaweza kufunga, ile sehemu ambayo hajaweza kufunga unaambiwa ulipe mudi. Mudi nayo ni kama vile kutoa kiwango fulani cha chakula, na chakula chenyewe tunaambiwa ni kama vile kutoa unga wa ngano au kutoa unga wa shairi. Na unga wa shairi tukisema atoe mudi moja Hapa mudi moja inahesabika kama 3/4 gram, yeah? Yani 3 grams. Alafu kama hizi 3 grams, kila gram moja inabeba, yani inachukua gram 3 inachukua 750. Awe pia yani ni mwanamke, ikiwa ni mwanamke mwenye kunyonyesha au ni mwanamke mjamzito, siku ambaye hakuweza kufunga anatakiwa atoe kiwango hicho ili ile hali ya kutofunga iwe inachukua, yani anakuwa anahesabika, yani kuna ile ameweka ile nafasi ya kutofunga, amepata kuweka ile mudi kulipa kile kiwango ambacho kinatakiwa. Kwa hivyo ajitahidi kulipa kile ambacho Mwenyezi Mungu amemuomba, akilipe kulingana na kiwango chake. Ndiyo, ikiwa ni mtu hana uwezo kabisa, ikiwa hana uwezo kabisa, basi tena anaweza kufanya istighfar. Na tukirudi kwa upande mwingine, katika kuendelea mazungumzo yetu, tunaona hapa wakati unatumulikia, unatuonyesha wakati umeisha. Bila kuchelewa na kupoteza muda, tunasema hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.